Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
E bana, ni time ya kupokea exclusive interview na leo nimembamba Lini official Lini kwenye akaunti yake ya Instagram ndo anapotumia. Uliona hivi karibuni kuna video clip ilikuwa inasambaa akiwa yeye na Gigy Money kama wanachenchiana hivi. Hawa ni maadui au vipi? Lini, mambo mzima?
Poa.
We na Gigy Money ni maadui?
Ah?
We na Gigy Money ni maadui? Inakuwaje mlionekana kwenye video ili trend labda kama kugombana hivi?
Maongezi tu ya kawaida, ila mimi sinaga ugomvi na mtu ambaye sio mshikaji wangu. Yaani sio mshikaji wangu, kwa hiyo siwezi kuwa na ugomvi naye.
Okay. Siku ile alikupiga tu kwa sababu unasikia kwamba ulichezea kipigo bwana, eh?
No man, sijapigwa mimi, sijapigwa na mtu. Yaani hamna ugomvi pale.
Okay. So kukugusa hata kidogo. Mfano ikitokea una uwezo wa kumshinda.
Hawezi. Hawezi kunigusa mimi.
Okay. Atuombei. Siku ile ilikuwaje mpaka mkakutana kwenye ile?
It's yani kama club ni kuongea, ni maongezi tu ya kawaida. So maybe clip yangu mimi ndo imekuwa hivyo, but what tulikuwa tunaongea kawaida.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwa nini Gigy Money anakuwa zile anaongea kama kibabe sana juu yako, yani ana ile wengine wanasema kwamba labda anakuchukulia poa.
Is that my type?
Eh?
Mi Irene, mi official in. Ni tofauti na wengine.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Yeah, mi tofauti na wengine.
tofauti na Gigy. Sio hakuwezi kwa lolote.
Sijasema hivyo, mi ni tofauti na wengine wote.
Okay.
Yeah.
Unahisi labda kuna siku itatokea mtakaa chini mtazungumza ku have fun pamoja.
Maybe mi sina tatizo na mtu.
Okay. Ila yeye ndo ana tatizo na wewe.
Maybe. Maybe.
Anakuonea wivu.
Huh?
Unahisi anakuonea wivu?
What?
Unahisi anakuonea wivu?
Sijui ya matatizo yake, mi I don't know.
Okay. Ulikuwa unamwambia nini Gigy Money time ile?
No, it's normal. It's story too. So mi sina tatizo na mtu. Siwezi kuwa na tatizo na mtu ambaye yuko chini yangu. Unajua eh? It's me I officially, yani kama officially siwezi kuwa na tatizo na mtu ambaye yuko
Ako yeye yuko chini yako, si ndio? Safi sana, napenda mtu anayejikubali. Tofauti na kitu cha namna hiyo. Kwa mashabiki labda wanaohisi mnatafuta kiki au kuna namna mnafanya tu ili kutrend.
maybe alovujisha ile video au alo nini ndio anatafuta kiki. Mi sina muda wa kutafuta kiki.
Okay? Mimi nikushukuru sana. Eh?
Ah?
Nakushukuru sana. E bana, Lini kazungumza kwa upande wake kuhusiana na yeye na Gigy Money. Yeye kazungumza kwa upande wake, tumesikia. Kapo hapo tutamtafuta naye Gigy ili tuweze kusikia upande wake. Lengo si kugombanisha wala kuleta kitu cha namna ya tofauti, ila nataka tupate tukusikia walichokifanya kile kilikuwa kina maana gani, na najua ni shabiki yao ambao unatamani sana kufahamu kutoka kwao. Nyuma ya kamera yuko Edwin TZA, mimi naizungumza naitwa Video Vidox. Salute sana.